Hivi punde kuhusiana na kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi zinasema kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mathias Chikawe ameshindwa katika jimbo la Nachingwea. Aliyemshinda waziri Chikawe ni Hassan Masala kwa kujipatia kura 6494 dhidi ya kura 5128 za Chikawe. Na sasa tunarudi kwake Innocent Alois kutoka Mwanza, naye atuambie kinachojiri huko Mwanza, matokeo yakoje? Innocent Alois,
Naam.
tuambie hali ikoje?
Habari ya jioni.
Salama, tuambie hali ikoje huko Mwanza.
Rema. Kiukweli hali ya Mwanza ni salama kabisa kuhusiana na swala zima la matokeo ya kura za maoni katika jimbo la Nyamagana na Ilemela. Tumeona kwamba aliyokuwa mstahiki meya wa jiji la Mwanza Stanislaus Mabula katika matokeo ya awali yanaonyesha kwamba yeye ameibuka na ushindi, lakini pia kule katika hiyo ni kwa jimbo la Nyamagana. Jimbo la Ilemela, mama ambaye ni mkuu wa wilaya wa Iringa Angeline Mabula naye ameweza kuibuka na ushindi katika wilaya hiyo. Lakini kulikuwepo na mawaziri katika mkoa huu wa Mwanza ambao walikuwepo katika awamu serikali iliyopita, akiwepo aliyokuwa waziri wa mifugo na maendeleo ya uvuvi Titus Kamani, yeye pia ameweza kushindana vikali sana na ndugu yake Chegeni, lakini mpaka mwisho matokeo yalivyotufikia hivi punde yanasema kwamba bado wameendelea kuongoza katika kura hizo za maoni. Katika jimbo la Sumve, Shanif yeye ameweza kuongoza, lakini pia naibu waziri wa nishati na madini William Ngeleja naye pia ameweza kumshinda aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani kipindi hicho Lawrence Masha. Katika wilaya ya Magu, jimbo la Magu, aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo yeye ameweza kuanguka, lakini nafasi yake imeweza kuchukuliwa na aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri hiyo. Naam, Rema.
Na umesema kwamba William Ngeleja yeye alikuwa ni si waziri kwa sasa hivi, na wananchi wamepokeaje hali hiyo ya matokeo?
Yeah. Kiufupi wananchi wamepokea katika, nadhani ilikuwa ni matarajio yao kwa namna moja au nyingine, lakini changamoto kubwa ipo katika jimbo la Nyamagana na Ilemela. Kama tunavyoweza kufahamu kwamba majimbo haya ni yapo chini ya upinzani, maana kwamba ni kwa chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa shaka iliyopo katika jamii ni kwamba je, hao watu ambao wamepitishwa na wanachama wa CCM kuweza kuwania nafasi ya ubunge wana nguvu kiasi gani za ushawishi kuweza kurudisha majimbo hayo katika nafasi yake katika Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio shaka kubwa iliyopo kwa wakazi wa jiji la Mwanza. Ndio kwa nafasi yake wana matumaini ya kurejesha majimbo haya katika Chama cha Mapinduzi CCM.
Tunakushukuru sana Innocent Alois.
Asante sana.
Ni siku moja tu tangu Chama cha Mapinduzi CCM kifanya uchaguzi wa ndani wa kuwachagua wabunge na madiwani watakaokuwa wawakilishi kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Kasoro zimejitokeza kwenye baadhi ya maeneo na kuhatarisha mpasuko miongoni mwa wanachama. Masudi Lihenye anakuja na taarifa kamili.
Baada ya kufanyika uchaguzi hapo jana kwenye kata Temeke, baadhi ya wanachama wanaonekana kutokubaliana na matokeo na kudai wamefanyiwa rafu na viongozi wa kata. Fortunatus John ni mgombea wa nafasi ya udiwani kwenye kata hiyo, anaelezea kilichotokea kwenye uchaguzi.
La uchaguzi kulikuwa na hila nyingi ambazo zilizokuwepo. Ina maana kwamba walikuwa kata walikuwa na mtu wao ambaye wanamhitaji awe diwani wa kata ya 14. Na kilichotokea, ilifika mahali mwenyekiti wa kata alikamatwa na TAKUKURU akiwa na mjumbe wa kamati ya siasa akiwa na kadi 15.
Baada